Halo, karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Kadesha TV. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye mfululizo wa mada zetu zinazohusu elimu ya lishe na usindikaji wa vyakula mbalimbali. Siku ya leo tuna mada muhimu kabisa kwa afya zetu, na mada yetu ya leo itakuwa ni makapimlo. Makapimlo ni kitu gani? Makapimlo ni aina ya carbohydrate ambayo mwili hauna uwezo wa kuyeyusha, lakini ni muhimu sana mwilini, hasa kwenye swala zima la uyeyushwaji wa chakula. Vile vile makapimlo imeonekana kuwa na kazi kubwa sana ya kulinda afya za binadamu. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu mpenzi mtazamaji kutumia vyakula vyenye kiwango kikubwa cha makapimlo ili tuendelee kuwa na afya nzuri, imara, ili tuweze kujenga taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua makapimlo ni kitu gani na aina gani ya vyakula uweze kutumia ili uweze kuwa na afya nzuri. Kabla tujaendelea, basi kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii ya Kadesha TV, basi ningekuomba usubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia na uweze kuwa wa kwanza kupata mfululizo wa mada mbalimbali ambazo tutakuwa tukiendelea kuzi upload kupitia chaneli hii ya Kadesha TV. Asante na karibu tuendelee. Makapimlo yameonekana kuwa na kazi kuu zifuatazo. Kazi ya kwanza kabisa, makapimlo yenyewe inafanya kazi ya kusaidia mfumo wa chakula katika kazi inasaidia mfumo wa chakula kuweza kufanya kazi yake kwa ufanisi, vile vile kulainisha choo na hivyo kusaidia mtu kupata haja kubwa kwa urahisi. Hiyo ni kazi ya kwanza. Kwa hiyo unapokula chakula chenye makapimlo, basi unatakiwa ujue kabisa kwamba unaenda kusaidia mfumo mzima wa chakula uweze kufanya kazi yake kwa ufanisi. Lakini wakati huo huo unasaidia kulainisha choo na hivyo kupata haja kubwa kwa urahisi kabisa. Kazi ya pili ya makapimlo husaidia kupunguza kiwango cha lehemu na aina nyingine za mafuta katika damu. Kwa hiyo kumbe, unapotumia chakula chenye makapimlo kwa wingi, unapaswa ufahamu kwamba msaada wake ni mkubwa sana, kwa maana itaenda kuondoa lehemu yote ambayo ipo ndani ya mwili wako na kufanya uwe na afya bora kabisa. Na vile vile kwa kufanya hivyo itakuwa inakukinga dhidi ya maradhi kama vile maradhi ya moyo, shinikizo kubwa la damu, maradhi ya kisukari na saratani. Kwa hiyo unatakiwa ujue unapotumia chakula hasa chenye makapimlo, basi unakuwa unajiweka katika mazingira mazuri ya kujilinda dhidi ya maradhi ya moyo, shinikizo kubwa la damu, kisukari na saratani. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, na kushauri kama mtaalamu wako wa lishe, basi zingatia haya, hakikisha unapata chakula chenye makapi mlo ya kutosha. Na kazi ya tatu ya makapimlo husaidia kupunguza hatari ya kupata saratani ya utumbo mpana, ugonjwa wa moyo na matatizo mengine ya mfumo wa njia ya chakula. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, unapaswa ujue kwamba unapotumia chakula chenye kiwango kikubwa cha makapi ya mlo, kiwango kikubwa cha makapi mlo, basi unajiweka katika mazingira mazuri au unakuwa unajiepusha dhidi ya saratani hasa kwenye utumbo mpana. Saratani kwenye utumbo pana. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya tiba hiyo. Vile vile unakuwa inakukinga au inakulinda dhidi ya magonjwa hasa matatizo ya moyo na matatizo ambayo yanapatikana kwenye mfumo wa njia ya chakula. Tushatoka kuongea mfumo mpana, hiyo saratani na kadhalika. Faida nyingine au kazi nyingine ya makapimlo ni kudhibiti kiwango cha sukari katika damu. Hasa hapa tunaangalia wale watu wenye matatizo ya kisukari. Kwa hiyo kama una matatizo ya kisukari, basi jitahidi sana kwenye chakula chako na chakula, hakikisha unakula chakula ambacho kitakupatia kiwango kikubwa cha makapi mlo. Na kazi ya tano tunasema makapi mlo husaidia kupunguza uzito, kwani chakula chenye makapi mlo mara nyingi chenyewe kina tabia ya kujaza tumbo kwa urahisi sana. Sasa kama inajaza tumbo kwa urahisi, utakuta inakufanya ujisikie umeshiba kwa haraka. Kwa hiyo kila kidogo tu unakuwa umeshiba kwa haraka, unashiba kwa haraka. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, basi utajikuta unapunguza uzito. Kwa hiyo njia mojawapo ya kupunguza uzito ni kuhakikisha unapata chakula chenye makapi mlo ya kutosha. Kabla hatujaendelea, basi nikuombe ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi nikuombe usubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia na kuweza kupata video zetu kwa haraka zaidi. Mwisho tunaangalia aina ya vyakula ambavyo tukivitumia vitakuwa vinatupatia kiwango kikubwa cha makapi mlo. Vyakula hivyo ni kama ifuatavyo. Aina ya kwanza hapa tunaangalia nafaka ambazo hazijakobolewa. Ndugu mpenzi mtazamaji, nakushauri kama mtaalamu wa lishe, hakikisha unatumia nafaka isiyokobolewa. Kama ni mahindi, basi pata unga ambao usiokobolewa, tunaita dona. Kama ni mchele, basi hakikisha unapata mchele dona. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa unajilinda dhidi ya maradhi mbalimbali ambayo tumekwisha eleza hapo awali. Tukiacha aina hiyo ya vyakula, tuangalie tena aina nyingine ambayo ni mboga mboga. Ukitumia mboga mboga na yenyewe itakusaidia kupata makapi mlo ya kutosha. Aina nyingine ni matunda fresh. Matunda fresh, muda mwingine unaweza kutumia hata yale yaliyokaushwa, na yenyewe yanakuwa na makapi mlo ya kutosha tu. Kwa hiyo ukikosa matunda fresh, basi nakushauri tumia hata matunda yale ambayo yamekaushwa, yatakusaidia kupata makapi mlo ya kutosha na hivyo kukulinda dhidi ya maradhi mbalimbali ambayo tumekwisha yaelezea hapo awali. Jamii nyingine ya chakula ni pendelea kutumia chakula aina ya kunde na aina mbalimbali za mbegu na njugu. Hapa aina mbalimbali za mbegu, hapa tunaangalia vitu kama vile karanga, ufuta, korosho na alizeti. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, ukijijengea mazoea ya kutumia vyakula hivi, basi unakuwa umejiweka katika sehemu salama kabisa juu ya maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kukupata, hasa baada tu ya kupungukiwa au kutokuwa na makapi mlo ya kutosha ndani ya miili yetu, na kupelekea kupata maradhi ya moyo, shinikizo la damu, kisukari, saratani, kansa kwenye mifumo nini, kwenye utumbo mpana na kadhalika. Sasa mimi kama mtaalamu wako wa lishe na mtaalamu wa masuala ya usindikaji wa vyakula mbalimbali, ni kuombe tu ndugu mpenzi mtazamaji, kama utakuwa na mada ambayo unapenda niielezee, basi nakuomba ucomment hapo, nitaweza kueleza, au kama ni swali basi nitaweza kujibu ili tuweze kupeana elimu juu ya masuala haya yanayohusu lishe na usindikaji. Kwa leo sina la ziada, na kuomba tu subscribe kwa mfululizo wa vipindi vyetu. Endelea kufuatilia chaneli hii ya Kadesha TV. Asante na kwaheri.